Sasa tulipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa ni pale ambapo bidada ameshatoka kabisa kwenye umauti na amerudi kwenye maisha ya kawaida na anaanza kutafuta namna gani ana uwezo wa kumsaidia baba yake, maana hajui baba yake yupo kwenye hali gani. Kama hujatizama sehemu ya kwanza, basi nimekuwekea link hapa kwenye description, utaenda kuitizama moja kwa moja. Binti ameondoka kwenda kumtizama baba yake nyumbani, lakini mzee anatokewa na yule kiongozi wake Grandmaster, anamwambia mwamba inabidi amtafute binti amuue tena kwa mara ya pili, alafu afanye mapenzi na mwili wake, yani na ile maiti ya huyo binti baada ya kumuua. La sivyo ana siku 7, baada ya siku 7 maisha yake hayatokuwepo, maana yake atakufa yeye. Kwa mzee imekuwa ni moja ndefu sana, kwa sababu mtiti wa mzee na yule binti huwa ni mgumu sana. Akawaita vijana wake na akawaambia waende wakamtafute binti kokote aliko, wamlete akiwa mzima au amekufa, wasije wakarudi hapa bila huyo binti. Binti amefika mpaka nyumbani kuja kumwangalia mzee wake. Anafika nyumbani mzee hayupo. Sehemu ya kwanza tuliona mzee alikamatwa na yule jamaa ambaye ndo alikuwa mmiliki wa bajaji. So binti anaita anaita, matokeo yake wakatokea wale mizimu ile ambayo ndo ipo kwa ajili ya kumsaidia huyo binti, na ikamwambia babako amekamatwa, yuko ndani kwa ajili ya kesi ya ile bajaji ambayo uliibiwa. So kama unataka umuone babako, inabidi uhakikishe unalipa pesa yote ya bajaji, ndo una uwezo wa kumtoa babako. Binti anapagawa, anapata wapi pesa kwenda kulipa bajaji milioni 12 sasa hivi? Mzee pesa zake za kishirikina kama kawaida anazipangapanga hapa, anazitoa kwenye mwili, anazipangapanga, ghafla zile pesa zikayeyuka. Kulikuwa kuna begi la pesa hapa nalo likayeyuka. Vimeondoka, vimeenda wapi? Hizi mali za kichawi hizi. Ilimpagawisha sana mzee kuona namna pesa zake zilivyoyeyuka, akajua hapa kuna namna inafanyika. Hii mizimu ambayo kazi yake ndo kumlinda binti ikamwambia, ingia ndani, juu ya meza utakuta begi, chukua lile begi, nenda ukamlipie baba yako hiyo pesa ya bajaji umtoe bwana we. Kwa zile pesa tulizoziona zimepotea kule, pesa zimekuja kutokea huku, yani wao wameziba pesa kwa mzee, alafu zimekuja ziende zikaigomboe bajaji. Mzee Yesu ndo alotuma watu waibe bajaji, kwa utailipa tu na pesa zako we mwenyewe. Binti amekabidhiwa pesa na akaambiwa aondoke aende akamtolee babake dhamana, akalipe ile bajaji, amchukue babake, maisha mengine yaendelee. Ghafla vijana waliotumwa wanakuja, binti akaambiwa akae nyuma yao, hawatamuona. Wana wamefika, wanaanza kugonga shaba, gonga shaba, gonga na wewe, gonga shaba, gonga na wewe, hatimaye wakawa wamechemka. Binti akaona nyie watu ni noma. Binti ikabidi akimbie aje kumtolea baba yake dhamana. Vijana wamerudi mpaka kwa mzee kuja kumwambia kilichotokea huko si kidogo. Yaani wamewakuta wale ambao ndo kazi yake kumlinda binti, na kila wakinyunyizia risasi zimeshindwa kuingia. Mzee akatafakari ushirikina wake ukamwambia pesa zake ameziiba binti na amekuja kumtolea baba yake dhamana kwa maana ya kuja kuilipa bajaji iliyoibiwa mikononi mwake. Akapiga simu kituo cha polisi na kuambia huyu binti ni mwizi, amemuibia pesa zake, ashikiliwe asitoke hapo mpaka mzee atakapofika. Ukumbuke mzee ajenda yake ni ndogo tu, anatakiwa mkamate binti ili aende akamuue, alale na maiti yake ili ajiepushe na kifo, maana siku zinazidi kukatika. Bwana we, binti ikabidi ashikiliwe na huyu mkuu wa kituo na akaambiwa abaki kwa sababu kuna tuhuma zinamkabili. Binti naye ujue ana ile mizimu inamuendesha, kwa binti akasanukia mchongo. Binti alimpiga biti huyu afande, afande ikabidi amruhusu, alafu afande alitiwa uchawi, kwa hiyo uchawi ulivyomnogea akamruhusu binti, binti akatembea. Mzee anapiga simu, afande anamwambia bwana, huyo binti ameondoka, nyie tafutaneni huko huko. Oya, kila kitu ambacho mzee anataka kukifanya kina feli. Binti pesa alizopata ni nyingi sana kutoka mikononi mwa yule mzee mpaka amekuja kununua nyumba. Hawaishi tena kule Uswahilini walipokuwa wanaishi, sasa hivi wanaishi Masaki. Amepata nyumba kubwa kweli, yani kiasi kwamba binti anaona sasa kuna faida kwa ile mizimu yake inayomlinda, na hakika ilimwambia itambadilishia maisha. Binti anaingia ndani, wanamwambia vita bado ni kubwa sana, hatakiwi kurelax kabisa, kwa sababu mzee anamtafuta sana ili amuue. Binti akaambiwa akitaka kumnyong'onyesha mzee na akitaka kumuua ammalize mzee, inabidi achukue hizi pesa zake aje azigawe njia panda kwa watu, watu wazichukue tu hizi pesa pasipo kufanya kitu chochote, hiyo itapelekea mzee atakufa. Mzee bwana, kuna alamu inaitika huko.
Mzee anaona kabisa anaingia kwenye matatizo, na anaona sababu inayomuingiza kwenye matatizo ni pesa zake zinagawiwa hovyo, ni kinyume cha utaratibu wa hizi pesa, ni kinyume cha hayo masharti. Kwa hiyo ukienda kuzigawa hivyo zinaweza zikakugeuzia kibao na zikakutoa uhai. Ikabidi awatume vijana wake ikiwezekana waje wamkamate huyu binti, hata kwa kumuua wamuue, maana mzee anageuka kuwa kama zezeta. Unajua mzee anakuwa kama chizi, zile pesa kadri zinavyozidi kugawiwa huko, mzee anakuwa kama sijui nini kinamtokea. Vijana wamekimbia mbio mbio waje kumuokoa mzee. Walipofika wakagonga shaba hapa, wakamdondosha mtu mmoja wakamuua. Wakati vijana wanataka kukimbia, binti akawakamata, alafu akaitia gari yao moto, akawa amepoteza maisha ya wale vijana. Taarifa zikarudi kwa mzee kupitia mlinzi wake, vijana wake aliowatuma tayari wameuawa. Yule binti amewaua, maana walimgonga shaba mama mjamzito njia panda. Muda si mrefu binti amekuja kwa mzee mwenyewe, anamwambia sikia, unanitafuta kwa nini unitafute wakati mimi nipo? Nifanye unachotaka kunifanya. Si umewatuma vijana wanilete hapa, nimefika hapa. Sasa sikia, zile takataka zako nimeshaziua kwa sababu wamemgonga shaba mama wa mtu asiyekuwa na hatia. Kwa nini wamemuua? So sikia, hii vita haijaisha. Hii vita ndo kwanza inaanza, na nakwambiaje? Binti akapigwa, binti akaambiwa ondoke hapa mara moja, kwa sababu asipoondoka kitamkuta kitu. Mzee alimpiga na panga kwa mbali, binti alidondoka chini. Mzee akaona sasa na kumaliza, nilikuwa nakutafuta nikuue ili nikuzagamue nisife. Sasa hivi utaona navyokuzagamua. Nataka kumshika binti, kamdaka mzee. Binti naye ni ana nguvu, wakapigana binti, binti akapanda kwenye ndinga akasepa. Sasa binti alikuwa na session na dokta wake aje kumtizama kidogo binti, kuna namna alikuwa ajisikii poa. Dokta akiwa yuko njiani anakuja kwa ajili ya hiyo session, ghafla njiani dokta alivamiwa. Alivyovamiwa akatekwa mwanae. Baada ya kutekwa mtoto wake wakapelekwa mpaka kwa huyu mzee. Walivyofikishwa kwa mzee, mzee akamshikilia mwanae na akasema hatompata mtoto wake mpaka afanye mzee anavyotaka. Kwa kuwa una session na yule binti unaenda kumtibia, nataka ukampige sindano ya sumu muue. Kazi yako ni hiyo tu, kisha muua njoo mchukue mtoto wako. Mtoto akachukuliwa, dokta akaachiwa aondoke aende kwa mgonjwa wake. Ila amekuja hapa, mission ni moja tu, inatakiwa mpige sumu binti afe ili mzee auchukue huu mwili akafanya nao mapenzi, aokoe maisha yake, kwa sababu siku zake za kuishi zimeisha. Binti akiwa anamtizama dokta anachokifanya, binti naye mashetani yake ameshamwambia tayari kuwa anatakiwa apigwe sindano ya sumu au awe. Wakati dokta anataka kumpiga ile sindano, binti akaita Junior, ghafla katoto kake kanakuja. Dokta alipagawa kweli, mtoto wake katokea vipi hapa, ilikuwaje? Binti anamwambia wakati mimi nahangaika kumuokoa mwanao mikononi mwa maharamia, wewe uko hapa unahangaika kutaka kunipiga sindano ya sumu uniue, si ndio? Mwamba alitubu kweli na akasema asamehewe kwa sababu haikuwa dhamira yake kabisa, ila mzee alimkamata mwanaye na alitaka kufanya chochote kwa ajili ya kumnusuru mtoto wake. Mama akamfuata mzee kuja kumwambia jaribio lako lolifanya limeferi, na nadhani usiendelee na huu mchezo kwa sababu kitakachokukuta kinaweza kikaja kuwa kibaya zaidi. Binti anawaza pamoja na hii mizimu wafanye kitu gani, kwa sababu mtu anayepambana naye ni hatari sana. Binti akaambiwa kunako maiti moja ambayo mzee atapelekewa muda si mrefu. Kuna majani akaelekezwa ayachume, ayatwangetwange, alafu yale maji yake aenda imwagie hii maiti. Hii maiti itakapoenda kwa mzee akifanya nayo mapenzi, basi mzee atajikuta kwenye shida na itapelekea umauti wake. Mzee anapigiwa simu na kijana wake, anaambiwa kuna maiti ipo ya moto kabisa, anaambiwa ilete, maana na siku nyingi sijajizagamua, naona mizimu inaitaka. Asijue hiyo maiti ishafanyiwa ujuleba ujuleba, mzee akifanya nayo chochote imekula kwake. Maiti ikabebwa ikapelekwa kwa mzee, ikaingizwa ndani, mzee asijue, akaingia ndani haraka haraka, aende akafanya ufuska wake. Kafanya ufuska wake, ghafla kilichomkuta mzee alikata moto. Vijana wanakuja anamkuta mzee tayari wajuzi ameshakufa. Binti anafungua champagne huku anasherekea, ameshaukata mti, maana huu mti kuudondosha sio jambo dogo hata kidogo. Binti asijue bwana we, Grandmaster kiongozi wao, kiongozi wake na yule mzee amekuja mpaka nyumbani kwa huyu mzee. Alivyofika nyumbani kwa huyu mzee, akaamuru ile maiti iwekwe pembeni, alafu akafanya ya kwake aliyoyafanya, akahakikisha anaifufua ile maiti ya yule mzee, yani mzee anarudi tena kwenye maisha yake. Du, mambo ni mengi, muda ni mchache, wameenda spidi kweli. Hatimaye mzee tena amerudi kwenye maisha, amerudishiwa uhai na huyu Grandmaster. Binti alijua amemaliza kila kitu, lakini ukweli ni kwamba binti hajamaliza kila kitu.
Bado mtiti yuko pale pale, kesi bado ni ngumu. Mzee amerudi, yuko hai na mzee amemtokea tena binti. Sasa hii kesi wanaimaliza vipi? Ikabidi mzee avae vifaa vyake vya kazi na hakikishe anakuja kumtafuta binti. Sasa ili awe na nguvu za kuweza kumshinda yule binti, ilibidi ndani ya mzee waingie wachawi wengine wawili ili wawe watu watatu ndani ya mwili mmoja, aende akapambane na binti. Wakati huo Grandmaster naye amekuja kupambana na ile mizimu inayomlinda binti. Binti anapambana na mzee, mizimu inapambana na Grandmaster kule. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni ngumu sana. Binti alikuwa anachezea huku mizimu nayo inachezea, lakini mizimu ikabahatika kumshinda huyu Grandmaster. Grandmaster alivyouawa, mzee naye anataka kufanya yake anataka kuyafanya. Mida hiyo hiyo nguvu zake zikapungua, kwa sababu mizimu ya binti ilishinda na ikamwongeza nguvu binti. Binti akamuua mzee. Baada ya kumdondosha mzee, akaenda kumchukua babake akamleta kwenye hili jumba na akamwambia, kuanzia sasa hivi maisha yako ni hapa mzee, na kuanzia leo sio maskini tena, tuna pesa nyingi kwa usaidizi wa hawa watu ambao wewe uliwahi kuwafukuza waondoke kwenye maisha yangu, eti kisa unataka niolewe niwe mke wa mtu. Unahisi kuwa mke wa mtu ningeweza kuwa na pesa nyingi kama hivi? Wakati mwingine una mashetani ya kwenu yanakulinda, yanakusaidia, unapata hela. Acha kunengeneka, unanengeneka, unadanganywa, unaenda lesi. Na. Bye bye. Movie imeisha, hakuna sehemu ya tatu, ilikuwa mwisho sehemu ya pili. Endelea kubaki na sisi.